Waimbaji wa nchini Kenya ambao ni couple Nadia Mukami pamoja na Arrow Bwoy wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza, na hiki ni kitu ambacho wamekithibitisha wao wenyewe siku za hivi karibuni kwa kuweka picha kama hizi. Lakini Arrow Bwoy ambaye kwa sasa ameachia albamu yake itwayo Focus na akifanya media tour huko nchini Kenya, amesema kwamba huu ni ujauzito wa pili wa Nadia Mukami. Walikuwa wanatarajia kupata mtoto wao mwingine kabla ya huu ujauzito wa sasa, lakini ujauzito huo ukawa umetoka, yani miscarriage. Sasa ameeleza leo kwenye mahojiano na Radio Maisha ya huko Nairobi nchini Kenya. Hiki ndicho ambacho alikisema.
Last year kwa mwanzo mwanzo Tulikuwa Tanzania, tulikuwa na Sedo.
2021 pale.
Hiyo ndio time ni mama alikuwa amepata miscarriage. So ilikuwa yani so challenging to my side. Hata ilikuwa niingize hizo mistari hapo nikasema singeweza kuendelea, hata session yenyewe ilikuwa so emotional, so ilikuwa ni period ya tsunami kwangu.
Wajua watu wengi wao wanadhani miscarriage tu ni affect ya mwanadada, kwa sababu yeye ndo amebeba ule ujauzito. Ilhali pia kwa mwanamume. For you, how was it?
Manze ilikuwa ni break point yangu, unajua. Ni ile time tulikuwa tusha accept yani tunaenda kuwa na mtoto. So tayari mshajitayarisha. So ile venye alitutoka yani ilikuwa ni noma sana. Nakumbuka hiyo time nilipiga mama yangu, yani hata sikuweza kumuongelesha yani. Kwa na yell tu na yani nalia tu all over.
Pole pole sana.
But yeah, sa God ni nani pia huwa anakutayarisha, kama kuna mtihani fulani mpaka lazima yani anakutayarisha utafurahi in the end.
Well, kwa sasa ndo hivyo, imebaki historia tu, na sasa ndo hivyo, Nadia yuko heavily pregnant akitarajia kujifungua hivi karibuni. Hongera sana kwa Nadia pamoja na Arrow Bwoy, na Mungu awajalie mtoto wao azaliwe akiwa na afya njema.